Watazamaji wa ASOV TV, leo televisheni yako imetembelea eneo ya Kawizi. Kawizi ambapo kwa sasa ndio tumepatikana, ni mwisho tu kitongoji cha kaskazini mwa mji wa Uvira. Tumekuwa hapa katika hali ya kutaka kutazama namna gani walimaji wanatengeneza shamba zao hapa, namna gani wanapata na matatizo gani na ni kitu gani ambacho kinaendelea ili kwamba mazao pia yapate kuwa mengi zaidi kwa kulisha mji wa Uvira. Tunakusi kwamba usiondoke kando ya televisheni yako mwanzo mpaka mwisho wa makala hii.
Aso
Be on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Mashamba haya yanapatikana eneo nzima ya Kawizi ambapo baadhi ya wengi wanalimia, na Uvira na Kawizi ni kama kilomita 12 hivi. Tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wamoja nao watatuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea, namna gani wanalima na je ni kwamba wanapata mazao inayowafaa katika jamii. Mama jambo.
Jambo sana.
Na mnaweza kujitambulisha?
Kwa majina ninaitwa Mapendo Migani Bela. Mimi ni mkaaji wa Uvira, lakini ninalima zaidi hapa kwa teritware ya Kawizi.
Naam, utuambie mnalima namna gani, sababu tunaona kwamba shamba zimefanana nzuri, ni kana kwamba zinakuwa na mimea mizuri tena ni kubwa. Hapa mnalima namna gani?
Tunapolima kwanza shamba tunatumikisha matrakter zinatulimia. Baadhi ya traktere kulima tunaita wakaaji watusaidie kwa kupanua, kwa kusambaza udongo vizuri shambani, na mwisho ya hapo ndipo tunaweza tukatie mbegu.
Mbegu gani haswa ambazo mnazipanda hapa na zinazomea vizuri?
Kama vile mnavyoona, tunapanda muhindi, mbegu ya mahindi, tunapanda pia muhogo, njo inaota hapa zaidi kwetu Kawizi, na chini kule Kawizi ya chini tunapanda mpunga.
Unatuambia nini kuhusu kazi ambazo mnazifanya hapa? Sababu mnasema mnatumia mashine. Je, mnatumia mashine kisha na ndio basi? Je, na kupanda pia mnatumia mashine?
Hapana, kwa kupanda sasa tunachukua watumishi ambao wanahusika kwa kazi ya mlimo, wanatusaidia kwa kupanda na jembe.
Kama hapa ambapo tunapatikana ni shamba lako?
Ndiyo, ni shamba langu binafsi.
Unaweza kutuambia kwa jinsi unavyo kufikiria ni kama mita ngapi hivi?
Hii ni hektare moja ya shamba ambayo ninapanda mihindi na maharagi, na nimegawanya sehemu ndogo kama kare mbili hivi, nimepanda muhogo.
Aha, sasa utuambie katika hali hiyo unapopanda uone kwamba gharama zinakuja kubwa, sababu unasema kwamba mnatumia mashini kwa kulima.
Mashini inaturahisishia sababu hata ikiwa ni gharama kubwa, lakini inatupunguzia sababu tunaona kwamba inakuwa ndogo, muda ambao tungelitumika unakuwa mchache kuliko kutumia watu kwa kulima, sababu kama ungelima mashini nalima siku moja tu, lakini watu wanaweza wakalima hata mwezi mzima. Mfano kama hii shamba hektare yote nzima mashini iliilima kwa siku moja tu, lakini ningetumia watu wa kulima wangelima hata mwezi mzima. Hiyo ndio tunaona kuwa ingawaje tunaweza tukatumie pesa kama gharama, lakini tunaona kuwa inatupunguzia muda wa kulima, pia inatutembeza katika mwendo wa haraka wa kazi.
Licha ya kwamba gharama unasema zinaweza kuwa kawaida, lakini kulima na mashini na kulimisha na mikono ya wapi inakuwa na gharama kubwa zaidi?
Kulimisha kwa mikono ndio kunakuwa na gharama, sababu mtu ambao unatumikisha anaweza kachoke zaidi na kakute hata kufanyizia kazi sawa vile litakiwa, lakini mashini unatoa pesa mara moja na mashini inalima.
Na mnaweza kutuambia matatizo gani ambayo huwa zaidi mnakumbana nayo katika ulimaji wenu?
Matatizo makubwa ambayo tunakuwa nayo katika ulimaji, mara moja tunakuwa na matatizo kama mimea ingali midogo midogo hivi, unakuta mbuzi ile ambayo wanaita divagation des animaux, tunakuwa na maprobleme kabisa, mbuzi, ng'ombe ambazo zinakuwa katika muji, watu hawazifungi kabisa, wanaziachilia tu kuingia ingia shambani kiolela, na hiyo inakuwa kama matatizo kwetu makubwa sana.
Na mnaishi nao namna gani? Sababu ninajua kwamba wafugaji wana ng'ombe zao na nyinyi walimaji pia mna mashamba yenu. Wakati matatizo hayo yanafika, mnaishi nao namna gani kama mapatano fulani?
Mara nyingi tunagombana, lakini tunakuwa tunafurahi sababu watu wanakuwa wanaanza kuelewa. Wakati mwingine tukienda kuambia wanajaribu kuzifunga, lakini wakati mwingine unakuta tu zimeharibu. Kama hivi mnavyoona hapa, zimeharibu sehemu moja na inakuwa sehemu kubwa ya shamba. Hiyo pia haiwezi kutufurahisha kama walimai.
Pamoja na hiyo mnafikia hali fulani ya kulipishana wakati mimea yenu inaliwa na mifugo.
Ndiyo hiyo nafikaka, sababu nikibana mbuzi ndani ya shamba yangu nitaibeba kwa shefu. Sitakubali niharibikiwe na yeye mbuzi yake ifanyikiwe, hapana. Mpaka tutalipishana tu, sababu mbuzi ni ya kwake na mimi shamba ni ya kwangu.
Na upande wako unafikiri kwamba ni kimakusudi ndio maana mbuzi na ng'ombe wanaingia kwa mashamba au ni kana kwamba ni ajali?
Zaidi hapa Kawizi tunaona kuwa ni makusudi, ni makusudi kabisa, sababu walimai wote wako wanalia. Unakuta ng'ombe zinakanyanga kanyanga miogo, zinavunja miti, tunakosa hata kiwango, tunafikiria hata kiwango kia kosa miti ya kupanda, sababu ya ng'ombe zinatusumbua zaidi na zaidi hapa Kawizi. Mbuzi nazo hivyo hivyo, unakuta mimea haijakomaa, kama vile tumepanda mihogo, tumepanda mahindi, unakuta mbuzi zinaharibu, ng'ombe zinaharibu, tunafika kiwango ya kuwa unaomba na bado mimea yakomaa.
Kitu gani ambacho unafikiri kinaweza kuwasaidia ili kwamba mupate nafasi ya kulima vizuri, masumbufu fulani fulani iondoke?
Kitu ambacho tunahitaji kwa wale wafungai, kwanza wajitahidi kujua kuwa wako na kazi yao ya kufunga, ya ufungaji wa mbuzi wala ng'ombe, minyama, na sisi tuko na kazi yetu ya kulima. Kukue kwanza heshima ndani ya kazi. Jambo la pili, waambie watumishi wao kiburi, sababu mulimai na mfunga ng'ombe hawapatanaki. Mulimai hawezi ambia mfunga ng'ombe asione si ng'ombe zako zinaniharibishia, ona si mbuzi zako zinaniharibishia. Ule mfunga ng'ombe wala mfunga mbuzi atapiga mulimai hata kiwango cha kufa. Tuko tunayaona ile na tunayafikia. Ndio maana tunasi viongozi wa muji, wa teritware, haya ni malalamiko makubwa sana, watusaidie.
Unafikiri wanaweza kuwasaidia nini? Sababu wakati watu wanagombana yaonekana kwamba ni mzozo moja kwa moja inaanza. Wanaweza kuwasaidia wao, wanawafunga au wao wanafanya kila shina moja ikiliwa wanailipa kiwango fulani.
Wanafungwa sababu kuna sheria ambayo inasema juu ya ng'ombe ama mbuzi kama hazipashi kwenda zinazurula zurula mitaani, sababu walijua kama zinapasha kuharibia wengine. Shamba zetu zinakaa nafasi moja, hazitoke ziende kutembelea kwenye nafasi ya kuchunga ng'ombe. Kumbe nao wachunge ng'ombe zao wala mbuzi zao zisitufikie kwenye mashamba yetu.
Mazao yenu ya mashamba sasa mnayauza ili kwamba mpate mapato tena ya kulima kwa muhula mwingine wa ulimaji utakaokuja.
Ndiyo, tunapovuna tunakuwa tunaweka maresete yetu mu trois parties. Tunakamata kwanza, tunatosha depense zote. Tukishatosha depense, tunaangalia benefisi yenye tulipata. Ile benefisi ile inabakia sasa, moja tunatumikisha kwa familia, ingine tunatumikisha kwa trimestre ingine yenye nakuya, sababu tunakuwaka na saison A na saison B, na hivi tungali mu saison A.
Tunaona kwamba mimea yaonekana imemea vizuri. Je, mnatia ruzuku kama zile engrais na madawa mengine ya kuweza kutia mboleo au hii mboleo tu ni ya kawaida ambayo Mungu mwenyewe ameweka?
Bo, kuna nafasi kabisa shamba zenyewe haziombe mboleo. Udongo wetu ukingali unabarikiwa kabisa, unakuta hatutie chochote kile, lakini mahindi, maharagwe, mihogo inakomaa tu vizuri. Lakini tunakuwa na probleme wakati moja mimea inashambuliwa na vidudu. Na hivyo vidudu njo tunaweza tukanunue dawa tunapuliza kama kilimo kia sasa. Tunapuliza na mvua wakati iko mingi zaidi, hakuna jua, unakutaka hata vile vidudu hakuna. Lakini kukiwa resistance ya mvula, unakuta vidudu vinashambulia mimea, na pale njo tunalazimishwa kumwanga dawa. Lakini kama mvua iko nyingi zaidi, hatumwangake dawa yoyote ile.
Naam. Kwa sasa serikali unaweza kuiomba nini ili ipate kuwasaidia kwa mlimo?
Yale ambayo tunaomba serikali, tunaomba kwamba serikali iwe natusaidia na mikopo.
Inatusaidia pia na mamashini za kulima. Hayo ni vitu viwili vikubwa, sababu kama ningelikuwa na uwezo huenda ningelima hata shamba 5 6 zaidi ya hizi ambazo ninakuwa nazo.
Haya, tumepata pia fursa ya kukutana na hawa ambao wanafanya kazi za ulinzi wa shamba, sababu kama jinsi mlivyosikiliza akina mama huyo mlimaji anasema kwamba wanakuwa na matatizo makubwa zaidi ya mifugo kama vile mbuzi na ng'ombe kuingia ndani ya shamba na kuharibu mimea. Bwana jambo,
Jambo sana papa, mie naitwa Kazungu Mkule.
unaitwa nani? Bwana jambo, Jina lako nani?
Jambo sana papa. Mie naitwa Kasigwa Patrick.
Na mpate basi nafasi ya kutuambia bwana Kazi Nguvu, sijue kazi yenu. Kazi yenu naona ni kazi kubwa, mnaifanyaje?
Mbo ndio hii kazi yene tunakamata hapa ni kazi kubwa sana tena sana, kwa maana kuchunga mimea haiko kazi rahisi sana, ni kujikamata kabisa juu ya mambuzi. Mambuzi hizo tunakuwa nazifukuza usiku mchana, lakini sasa yene tunapata shida, mangombe za usiku zinakuwa natembea sana usiku usiku. Tuko ulanzi kweli ya mchana, lakini usiku antuka hiyo matatizo ya usiku tunaona kama ni matatizo, na ngombe zinafika mshamba usiku, antuka ina ravage, inapiga mimea sana. Tunasikia kama nasie uchungu inatuingilia, labda ile angalau patro atakuya, mwenye shamba atakuya, atakutana inakuliwa, atafurahi. Kumbe tunaomba serikali itusaidie sana kwa huyu kwa aba ba patro wa mangombe, antuka baangalie mzuri, baambie bachungaji bako nafunga ngombe zao usiku. Ndio maana tunapiga asante sana kwa kusikiliza hiyo.
Bwana, wewe naona zungumza nini kwa kazi ambazo mnaziendesha hapa?
Ndiyo hiyo kazi kabisa, kama vile mama alishasema hapa, kazi iko nguvu kufatana, siye tuko balanzi na mchana, lakini sasa kibaya sasa usiku ng'ombe nazo sasa mbo kama vile ba wachunga ng'ombe ebo tu mbo chalala tu ng'ombe mbo zinaingia mshamba usiku mbo zinaanza kula mimea, njo hivyo.
Yaani inaonekana kwamba zile ng'ombe pia huwa zinawatoroka kisha ndio zinaenda kula mimea, au ni kimakusudi tu?
Ndiyo maksudi.
Namna gani?
Namna gani? Kwa juu weye mwe, lakini kama vile mi hapa jinangu Kasigwa Patrick. Sasa mi lakini nalanga mchana, sasa naye analanga tena usiku. Yeye mchunga ng'ombe analala, ng'ombe sasa zinatoroka kama vile, lakini abafungi mbo lupango lwabo, ng'ombe mbona natokea pale usiku na kula mimea. Njo maana bajikaze kabisa bafunge ng'ombe zao.
Nyinyi kama wenye kufanya kazi hiyo mnafikiria kitu gani ambacho huwa mnaendesha na wale wafugaji iwapo mifugo yao inakula shamba zenu?
Ndiyo mbo tunapendezewa mbo bakuwa ba serikali, ba chef d'avenue, ba chef de quartier, unapendezewa bo baikale chini baongeye bo na bashefu ba pale ku ba patron ba ngombe, njo
Yaani waongee nini haswa?
baongeye kwa juu ngombe zabo bafunge isikule tena mimea, njo hivyo.
Bwana, kwa kumaliza basi, wewe na wewe naomba wakuu viongozi wafanye nini kwa kazi hii ambayo mnaona kuwa ngumu pia kwenu?
Ndiyo journaliste, tunakushukuru sana kutuswali hiyo jibu. Na ingine ya pili yene ninaanza ongezea juu batu ba mangombe kwanza abafungi lupango lwa ngombe mzuri, abafungi mzuri ngombe nakutana hata na we journalist utafika pale kubiraro iko pembeni tu na mashamba, utakutana ile lupango haifungi mzuri, miti inalala. Kwa maana ngombe nazo zinaingia pale musa kidogo za usiku zinatoroka zinaingia, manake abazifungilii. Njo maana tunaomba serikali juu serikali yeye njo bene watoto njo anayua wa ngombe mulimaji anawayua wote juu hata acha chagua yeye njo atatia fasi moya hawa watu sana sana mtu wa ngombe Patron wa ngombe juu patron wa ngombe anakubali kusema kama yeye ako na ruhusa kukamata ile auze miti afunge ile kiraro yake mzuri, lakini sasa ebo nabo wanaona kama ni mchezo tu, ni mchezo. Ndio maana tunaomba serikali ishughulikie hiyo neno sana.
Asante sana watazamaji wa ASOV TV, tumefikia kikomo cha makala yetu ya leo, ikiwa kwamba tulipata nafasi nzuri ya kutembelea eneo nzima ya Kawizi, sehemu ambapo kunakuwa shamba si mbali sana na nyumba za wakaaji. Jina langu ni Mazambi Mpenge wa Kulitete. Makala nyingine tena mtaifuata katika TV yako wakati mwingine, muda mwingine. Kwa irini.